Habari dada.
Salama.
Samahani, naomba unisaidie kiasi kidogo cha pesa nikale, maana sijala tangu jana asubuhi.
We kaka vipi, umeambiwa hiki ni kituo cha msaada?
Hapana dada, wewe sio kituo cha misaada, lakini nimeomba tu unisaidie kama utakuwa na chochote cha kunisaidia, ili angalau niweze kupooza hii njaa nilionayo.
Yaani wewe hauna haya hata kidogo. Mwanaume mzima unawezaje kumwomba mwanamke pesa ya chakula hali ya kuwa una nguvu ya kutafuta pesa?
Lakini leo nina siku ya pili sijala chochote, ndiyo maana nimekuomba unisaidie pesa ya kula, ili nipate nguvu ya kutafuta kazi.
Hizo siku mbili zote ulikuwa wapi hadi ukashindwa kufanya kazi upate pesa ya chakula?
Jamani, kuna nini? Kwani naona mbona mnazozana hapa?
Si huyu mjinga, yaani muda huu wenzio wako biza wanafanya kazi, yeye yupo biza barabarani anaomba.
Sasa dada, kuna haja gani ya kunitangaza wakati mimi nimekuomba msaada kwa siri?
Lazima nikutangaze ili siku zingine ujifunze kutafuta pesa ya kula na uache kuombaomba.
Lakini dada, huwezi kujua, huenda huyu mtu kakufuata umsaidie ili uweze kupata baraka. Hivi unadhani hakuweza kuwaona watu wengine mpaka akakufuata wewe?
Baraka? Yaani mwanaume mzima anaomba pesa alafu unasema nikimsaidia nitapata baraka? Hilo haliwezekani kwa kweli. Yaani bora hata angeomba kazi, ila pesa simpi. Na kama ni baraka bora zinipite kwa kweli. Maana mimi sio kituo cha wasiojiweza.
Samahani kaka, kwani wewe una shida na kiasi gani?
Mimi nina shida na 2,000 tu ya chakula ili niweze kupambana kutafuta kazi leo.
Sawa, chukua hii hapa, itakusaidia.
Asante sana ndugu yangu.
He, kwa hiyo ndo umemsaidia. Mbona unajifanya una pesa sana we kaka?
Sina pesa, ila nina moyo wa kusaidia.
Sasa kama una moyo wa kumsaidia, si umpe hilo begi ulilobeba akauze apate mtaji wa kufanya biashara.
Hapana, siwezi kumpa hili begi kwa sababu lina pesa nyingi sana za biashara ambazo nazipeleka benki sasa hivi, na ndio maana nimempa kwa kiasi cha pesa alichoomba, lakini pia namhakikishia iwapo atakosa kazi, basi mimi nitamtafutia kazi ya kufanya kwenye biashara zangu.
Wewe nengeneka tu, ila huko kusaidia kila unayemwona ndiko kutakufanya wewe kuwa maskini.
Hata nikirudi kwenye umaskini, watakaonitoa kwenye huo umaskini ni watu niliowasaidia. Wewe leo ukiwa maskini, je, nani atakusaidia?
Sahau mimi kuwa maskini. Kwanza mimi sikusaidiwa na mtu yoyote, ndio maana siwezi kumsaidia maskini yoyote. Kila mtu apambane kwa nguvu zake mwenyewe.
Ndugu yangu, achana naye huyu, asitupotezee muda, tuondoke.
Mwizi! Jamani, mwizi ameniibia pochi yangu.
Yuko wapi huyo mwizi?
Amekimbilia kule.
Subiri nimfuate. Ni huyu.
Ndiyo, ni huyo huyo ameniibia pochi yangu, ilikuwa na milioni 10.
We dada, mimi si nimekukuta unazungumza na yule kijana aliyekuwa anakuomba hela ya chakula muda mfupi uliopita hapa, na nikaondoka naye baada ya wewe kumnyima hela ya chakula. Sasa hiyo pochi nimekuibia saa ngapi?
Mimi wala sikufahamu, ila umepita hapa na ukanikwapua pochi yangu na ndani ilikuwa na milioni 10. Tafadhali naomba unirudishie pesa yangu.
We dada, mbona unanisingizia kwa kitu ambacho sijafanya?
Hebu acha kujitetea. Pochi ya huyu dada iko wapi?
Afande, mimi sijachukua pochi yake, na kama kweli ameibiwa, huenda akawa ameibiwa na mtu mwingine, ila sio mimi.
Jamani, mbona kelele zimekuwa nyingi hapa? Kuna tatizo gani?
Huyu kijana ni mwizi, ameniibia pochi yangu muda mfupi uliopita, alafu sasa hivi anaulizwa na afande anakana.
Hivi kweli mimi na biashara zangu ninazomiliki ninaweza kukuibia we dada? Au umeingiwa na tamaa baada ya kusema nina pesa nyingi napeleka benki?
Hebu acheni kubishana. Kwani wewe hilo tukio la kuibia pochi yako limetokea wapi?
Mimi nimeibiwa pochi yangu hapa hapa niliposimama.
Kama ni hapa, hebu ngoja niangalie kama kamera zangu zinafikia hapa tukio lilipofanyika. Oh, afadhali. Kamera zangu zinaonyesha mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo nina uhakika utapata ushahidi wote na kila mtu atapata haki yake.
Mwizi! Jamani, mwizi ameniibia pochi yangu.
Jamani, si mnaona wenyewe kuwa huyu dada hajaibiwa pochi kama anavyodai?
Dada, kwa nini umemsingizia huyu kaka kuwa amekuibia na wakati hajafanya hivyo?
Samahani afande, nilijichanganya tu.
Ni kujichanganya gani huko kuna kufanya useme umeibiwa na wakati hujaibiwa chochote? Au umechanganyikiwa alivyokuambia kuwa na pesa amepeleka benki, ndio maana ukaamua useme umeibiwa ili umtapeli?
Hapana, sikuwa na maana hiyo afande.
Wewe lazima nikupeleke mahabusu kwa sababu umemsingizia raia mwema, tena aliyemsaidia mtu ambaye wewe ulimkataa kumsaidia.
Basi naomba mnisamehe.
Hapa hakuna msamaha, mimi naondoka na wewe kwa sababu makazi ya watu kama wewe ni jela.